Gani Tanzania, karibu Yegowasu TV, sauti ya jamii, katika mwendelezo wa kuzidi kuletea matukio na habari mbalimbali, iwe ni za biashara na uchumi, michezo, burudani, siasa pamoja na habari za kijamii. Usiache kutembea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter, ni X pamoja na TikTok. Uko kote tunatambulika kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari amesimama Dakawa John. Zaidi ya wakazi 17,000 wa kata ya Busambara, halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara, hatimaye wameondokana na adha ya muda mrefu ya upatikanaji wa maji safi baada ya serikali kukamilisha mradi mkubwa wa maji safi na salama katika eneo hilo. Wakazi wa Busambara wamekuwa wakitembea umbali mrefu kila siku kufuata maji, hali iliyowaathiri kiuchumi, kiafya na kijamii kwa muda mrefu. Baadhi yao akiwemo Bi Happiness Makamba wamesema mradi huo umeleta mabadiliko makubwa katika maisha yao.
Kweli maji tulikuwa tunateseka sana, yaani tulikuwa tunapata maji mbali mbali kwa shida kabisa. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupata fursa hii ya maji.
Kwanza tunamshukuru sana mama yetu kutuletea mradi wa maji. Kwa tunahangaika sana. Sana sana wazazi wetu, ndugu zetu, wadogo zetu walikuwa wanahangaika sana. Walikuwa wanatembea umbali mrefu sana kutafuta maji. Lakini tunamshukuru Mungu, pia tunamshukuru na mama yetu kwa kutuletea mradi wa maji. Tunashukuru sana.
Yaani maji huku tunapata shida mno. Karibu hata ya 100 na kitu, 100 na kitu huko. Tunahangaika sana. Yaani tunafurahi kupata mama yetu ambaye ametuletea mradi huu, tunashukuru sana.
Afisa mtendaji wa kata ya Busambara Nyemo Chilono amesema mradi huo uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 2 sasa unawanufaisha wakazi 17,414 wa vijiji vyote vya kata hiyo ambavyo kwa miaka mingi walikuwa havijawahi kupata maji safi na salama. Amesema kabla ya mradi huo wakazi walilazimika kutumia maji ya ziwa Victoria au visima vya kuchimba ambavyo navyo hukauka wakati wa kiangazi, hali iliyochangia mlipuko wa magonjwa ikiwemo kipindupindu.
Naitwa Nyemo Chilono, ni mtendaji wa kata ya Busambara. Ni mradi ambao unanufaisha wananchi wote wa kata ya Busambara pamoja na kata ya Kiriba. Lakini kwa sasa unanufaisha sana kata ya Busambara ambayo ilikuwa haina maji kabisa. Vijiji ambavyo ni vitatu kwa wanufaika 17,414. Wananchi wengi walikuwa wanatumia maji ya ziwani na wengine tulikuwa tunatumia ya visima vya kuchimba. Lakini endapo visima vilikuwa vinakauka wakati wa kiangazi, wote tunajikuta tunatumia maji ya ziwa. Athari nyingi kwa sababu watu tulikuwa tunapata kipindupindu. Mimi ni kata yangu ni moja ya kata ambayo iliathirika na kipindupindu mwaka huu mwanzoni, na tulizika watu kwa sababu ya kutumia maji ya ziwa, kwa sababu watu wanaoga kule, wanajisaidia, na bado tunaenda kuchota maji ya kunywa na kutumia nyumbani. Huu utakuwa ni msaada mkubwa sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa kutukumbuka kwenye hili jambo. Huu mradi ni kama mradi wa bilioni 2.1.
Hata hivyo, kumekuwa na taarifa ya baadhi ya wananchi wasiokuwa waaminifu kuharibu miundombinu ya mradi huo ikiwemo kukata mabomba. Serikali ya wilaya ya Musoma imeonya kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya yeyote atakayebainika kuhujumu mradi huo muhimu kwa ustawi wa wananchi.
Fanya ziara na kutembelea mradi huu wa maji wa kata yetu hii ya Busambara, ambapo ni moja ambayo ya kata ambayo ilikuwa na changamoto nyingi na kubwa sana, uhaba wa maji. Lakini Mheshimiwa Rais alisikia hicho kilio, akatenga awamu ya kwanza takriban bilioni 1.2 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu pamoja na tanki, na juzi ameongeza tena hapa milioni 800. Kwa hiyo wastani wa bilioni 2 zimewekwa hapa kwa ajili ya kutatua changamoto hii ya maji katika vijiji vyetu hivi vitatu. Lakini hapa kuna wakazi zaidi ya 11,000. Lakini vile vile kuna taasisi mbalimbali hapa, maana ya mashule, zahanati, lakini pia taasisi za kidini pamoja na za serikali. Kwa hiyo hii inaenda kuwa mwarobaini wa kutatua changamoto ambazo wananchi walikuwa ilikuwa ni kilio kikubwa. Lakini hii ni fezi ya kwanza tu hii ya mradi wa Busambara. Na fezi ya pili itakuwa kwenda katika kata ya Kiriba kule. Tayari bajeti imeshatengwa, tunakwenda pia kutatua hii changamoto. Kwa hiyo nimeshaelekeza tukutane na wananchi kama ilivyo ada. Tulianza pamoja, tunamaliza pamoja. Wakati mradi unavyoanza nilipita kuambia wananchi serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan itafanya. Sasa hivi imefanya, nitakutana nao tena kuwaonyesha kwamba Maji yanapatikana bombani, yanapatikana kwenye taasisi. Jukumu lao kubwa la kwanza, na nitoe rai hapa kwa wananchi wote kulinda hii miundombinu, kuendelea kuitunza hii miundombinu, kwa maana ya yoyote tutakayembaini anafanya uharibifu, anakata mabomba, huyo hatutomvumilia, tutamchukulia hatua kali za kisheria. Lakini la pili, kuhakikisha mradi utakapokamilika, wananchi na wao wajivutie sasa maji kwenye majumba yao. Matumaini yangu na matarajio ni kuona kwamba maji haya yanapatikana kwenye kila nyumba ya mwananchi wa Musoma.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Yegowasu TV, sauti ya jamii. Usiache kutembea katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter ni X pamoja na TikTok. Uko kote tunatambulika kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe. Hii ni Yegowasu TV, sauti ya jamii, nyuma kuna watu. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari, yupo Dakawa John.